Wa Lamu una historia ya miaka 700 iliyopita. Ni mji ulio kisiwani, kisiwa kilicho katika Bahari Hindi ndani ya kaunti ya Lamu. Kawaida ya visiwa huwa vimezingirwa na maji, ila tatizo la maji katika visiwa vya Lamu ni kama ada. Ongezeko la idadi ya watu linaendelea kupelekea uhaba wa bidhaa hiyo muhimu. Hiki ni kisiwa cha Takwa. Hapa kuna magofu ambayo yana historia ndefu. Yalikuwa makazi ya watu 500,000 takriban miaka 600 iliyopita. Sehemu hii hata hivyo ilisalia mahame kutokana na ukosefu wa maji safi.
The entire population had only two wells. And as they were continuing using the water in these two wells, all of a sudden the water changed from being tasty, that means from being fresh, to saline. And eventually there was water, but since it was saline, they could not use it anymore. That's why they had to shift to another place called Shela, where these people from Takwa, they settled in that place around the early 17th century.
Kwa sasa eneo hili lipo chini ya usimamizi wa makavazi ya kitaifa kama sehemu ya historia. Manda ni kisiwa kingine hapa Lamu. Eneo la Maweni lina idadi ya watu kama 1,000 hivi. Hapa pia maji ni bidhaa adimu. Lucy Murugi ni mmoja wa wakazi wa hapa. Tunakumbana naye akitoka katika shughuli ya kutafuta maji.
Saa hii nimepata moja na nimeshinda saa 12 nilikuwa hapa town nikitafuta maji hata ya kununua nikakosa. Sasa nashukuru kwa sababu nimepata jerekani moja hapa kwa Jabia.
Sasa maji nitatoka hapa saa 1 mpaka saa 12, mitungi ni miwili. Hata hiyo mitungi miwili ukifika, aidha upe punda yote, wewe mwenyewe umebaki hauna. Juu yule atakupigia kelele pale nyumbani na huwezi sema sitampea maji kwa sababu yeye ni mnyama utafukuza.
Mamlaka ya rasilimali za maji WRA ilijenga tangi hili lililo na uwezo wa kuhifadhi lita 100,000 za maji ya mvua ili kupunguza masaibu ya maji kwa wenyeji.
Maji tulikuwa tunanunua kwa bei ghali, mtungi lita 20 tulikuwa tunanunua shilingi 80. Na pengine uko na familia, itabidi umalize wiki moja hujaoga, na kazi ndio hiyo ngumu yetu ni ya kuchimba, ilikuwa ni kazi ya kuchimba mawe.
Juhudi hizo hata hivyo, ikilinganishwa na matumizi ya wakazi, ni kama tone la maji kwenye udongo mkavu.
Imesaidia kidogo sana kwa sababu watu ni wengi, kila kuchao watu wanakuja Manda.
Katika eneo la Mwatondoni, shule hii pamoja na wakazi wamejengewa tangi la maji na WRA, ila uwepo wa maji unategemea mvua.
Kusema kweli umetusaidia sana. Alhamdulillah, sisi pamoja kwa tuna maji, lakini maji yamewasaidia watoto sana na jamii yote. Alhamdulillah, shida ya maji sasa imepotea. Twashukuru sana kwa hilo.
Kulingana na hii eneo letu ambalo tuko nalo sisi, tutatumia maji ya visima kwa kuogea, kwa kufulia. Haya maji ya Jabia tutaweza kutumia kama maji ya kunywa.
Kufuatia ujenzi wa bandari na barabara ya kuunganisha mataifa ya Kenya, Ethiopia na Sudan maarufu LAPSSET, changamoto za maji huenda zikaongezeka zaidi. Mbali na mazoea ya sehemu nyingine zenye vyanzo vya maji, hapa Lamu vyanzo vya maji safi ni chini ya mabiwi ya changarawe, yani sand dunes.
The sand acts like a sponge to holds the rainwater underground there. From 10 meters to 15 meters, there's availability of fresh water. So when it rains, the dunes you are seeing here, this fine soil now catches the water. There are 18 million cubic meters of water available within this catchment.
Hapa ndipo huunganishwa mabomba ya kupitisha maji hayo hadi kunakohitajika.
Shela Sand Dune, currently we are doing about 1.6 million liters every day. That water is not enough for Lamu Town and Manda Island.
As WRA, we are doing monitoring wells, which are purely for monitoring purposes, so that we know when the water levels are going down and when the quality is deteriorating. So from the monitoring wells, we'll be able to monitor both quality and quantity.
Uhifadhi wa mabiwi ya changarawe umekuwa changamoto kubwa kutokana na ujenzi na mabadiliko mengi ya kimaendeleo.
And the threat is permanently there. Unfortunately, the threats are not only from small timers.
You'll find that even people who would think that would be supporting the protection of those sites are also interested. We have incidences whereby some very senior people encroached in the previous times. But this time we have committed ourselves that there will be no more encroachment of those lands.
I know there are so many people who are already allocated land themselves there, who are calling themselves they are the owners of the land. But that, as far as we are concerned, is a catchment area and they should not be interfered by anybody.
Sehemu hii ya kutembelea ilijengwa na mamlaka hiyo ili kupunguza athari ya kukanyangwa kwa changarawe hapa ili kujaribu kuhifadhi maji yaliyo chini.
There's equilibrium between the sea water and fresh water. And those human activities can cause all the wells within the island become saline.
Serikali aidha imeanzisha mikakati ya kulinda eneo hili kupitia kuliorodhesha rasmi kama turathi ili kuimarisha upatikanaji wa maji kwa wakazi hapa Lamu.
We have already submitted now the gazettement. Once the AG approves, now the gazettement will be done.
Mamlaka ya maji WRA imejipapatua kufanya iwezalo, ila juhudi hizi bado hazitoshi. Inahitajika mipango na mipangilio mingine ili kukabiliana na uhaba wa maji hapa katika kaunti ya Lamu. Maji ni uhai na kila tone kwa wenyeji wa Manda Maweni ni la umuhimu mkubwa, na ni matumaini yao kuwa watapata mradi mwingine kama huu ili kupunguza masaibu ya ukosefu wa maji katika eneo hili. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka Manda Maweni katika kaunti ya Lamu.